Ya kwanza kabisa inaitwa Bongo Artist Summit ama BAS. Project hii ina lengo la kutafuta solution ya challenge mbalimbali au changamoto mbalimbali ambazo zinaface wasanii wetu wa Tanzania. Platform hii tutaenda kuilaunch rasmi tarehe 19 Novemba pale katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam New Library. Na kwa mwaka huu tutakuwa tuna malengo tofauti kidogo, na tulikuwa tuna mwaka mzima kuhakikisha tunafanya research ya kutosha kuhakikisha wasanii wetu wa Tanzania wanapata solution ya challenge ambazo zina face. Wote tunajua kwamba muda mrefu kunakuwa kuna challenge ambazo zinakuwa kwa lugha ya Kiswahili mtemakuni, yani inakuwa ngumu kidogo kuzitatua. Kwa hiyo sisi tulichukua muda wetu tukajikusanya na tukaleta hii platform kwenu inaitwa Bongo Artist Summit. Kwa mara ya kwanza kabisa tarehe 19 itafanyika pale ukumbi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na leo nimeambatana na mashirikisho ya sanaa, tumeambatana na wawakilishi kutoka BASATA. Watakuwa wote tutaelezea umuhimu wa hii summit na ushiriki wa wasanii katika hii summit ni kiasi gani utasaidia kuchange au kubadilisha kiujumla tasnia yetu ya sanaa Tanzania.
Basically, kama ambavyo mkurugenzi Noel Mangoma aliwaelezea, amewabrief kidogo, ila lengo kubwa la Bongo Artist Summit 2021 ni kuhakikisha msanii anawezeshwa au anajitambua katika tasnia yake. How? Kama yeye alivyosema, tumeanza na bima kwanza, lakini sio bima moja tu ambako tunajua sana kuhusiana na mambo ya bima ya afya, lakini kuna bima nyingi ambazo wasanii hawazijui na zitaenda kutambulishwa, kuongelewa na kudadavuliwa hiyo tarehe 19 as being said. So basically ukiachana na swala zima la bima, tuna vitu vingine ambavyo tutaenda kuongea nao wasanii na kuwawezesha, kwa sababu kutakuwa kuna brands mbalimbali, kutakuwa kuna wazungumzaji mbalimbali kwenye hiyo summit, watu ambao wataongelea branding kwa ujumla, tutaongelea licensing, management, tutaongelea copyrights, just to name a few. Lakini kikubwa tunaitisha wasanii wote ambao watapitia kwenye mashirikisho yao, because tuna mashirikisho manne. Tuna shirikisho la muziki ambao una comply muziki wote, muziki wa Bongo Flava, taarab, dini, and so on. And vile vile pia tuna sanaa za filamu, tuna shirikisho la filamu, tuna shirikisho la maonesho na tuna shirikisho la ufundi, si ndio? Yes, so haya mashirikisho manne wataleta wawakilishi na hawa wasanii wataenda kupeleka ujumbe kwa wenzao kupitia Bongo Artist Summit.